Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Watu watatu wameuawa katika ghasia za kushambulia biashara za wageni Afrika Kusini. Waziri Mkuu wa Uingereza amesaini mkataba wa usalama na Kenya, huku Kenya ikinufaika na kituo cha kupambana na uhalifu. Huku uchaguzi wa nusu muhula ukijongea Marekani, Donald Trump atoa mtazamo wake kuhusu mwelekeo wa upepo. Na katika habari za michezo usiku huu, kivumbi klabu bingwa Ulaya. Tutaona nani anakutana na nani katika ngazi ya makundi ya michuano hii mikubwa barani Ulaya. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi nchini Afrika Kusini wamesema watu watatu wameuawa wakati wa fujo zilizotokea siku ya Jumatano zilizolenga biashara za raia wa kigeni katika mji wa Soweto. Zaidi ya watu 20 wamekamatwa kwa kufanya fujo, wawili kwa mashtaka ya mauaji. Polisi wanachunguza nani aliyefyatua risasi ya kwanza. Inadhaniwa fujo zimeanza baada ya mwenye duka mwenye asili ya Kisomali kumpiga risasi na kumuua kijana mmoja kwa madai kuwa alikuwa akijaribu kuiba dukani mwake. Inaelekea uporaji sasa umeenea sehemu nyingine za Johannesburg. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Wanakimbia kunusuru maisha yao. Raia wa kigeni wanaomiliki maduka katika mji wa Soweto wamo katika hofu kubwa sana. Wanafungafunga kuondoka badala ya kubaki hapa na kukabiliana na mashambulizi mengine zaidi. Kwa mara nyingine tena, wahamiaji wa Kiafrika ndio wanaolengwa.
I'm going to safe area somewhere.
Na kwenda kwenye eneo la usalama. Eneo hili halina usalama. Jana wamevunja maduka mengi katika eneo hili.
Fujo hizi zilianza Jumatano katika eneo moja la Soweto, lakini haraka tena zikaenea katika maeneo mengine ya mji. Wakazi wa hapa wanalaumu wenye maduka ya kigeni kwa kuuza bidhaa bandia na vitu vilivyomalizika muda wake. Lakini wenye maduka wanakanusha jambo hili. Katika fujo zilizotokea, watu watatu wamefariki na watu zaidi ya 20 wamekamatwa na maduka mengi kuporwa. Katika kituo cha polisi wa eneo hili, wenye maduka waliokimbia fujo wanaangalia hasara iliyowapata.
So this is the three times that they are looting our shop.
Hii ni mara tatu sasa wanapora duka letu.
They break my shop, they break my shop, they loot my stuff.
Wamevunja duka langu na kuiba vitu.
I don't know where I'm going to start.
Hata sijui nitaanza vipi.
The same stuff that they are complaining has been expired, they are collecting and eating that stuff.
Vitu hivyo hivyo wanavyodai kuwa muda wake umemalizika ndio walivyovipora na kuvila.
We are human beings. So they should treat us as a human being, not animals.
Sisi ni binadamu, watuheshimu kama binadamu.
We are not animals.
Sisi sio wanyama.
Katika juhudi za kuzuia fujo hizi zisienee kusini mwa Johannesburg, meya wa eneo hili ameongoza uvamizi na kuchukua bidhaa zilizomalizika muda wake na kuwakamata wahamiaji wasio na vibali.
We don't want communities to take the law into their own hands. It is anti our policy to target foreign nationals, especially those that are here legally in the country.
Hatutaki jamii ichukue sheria mikononi mwao. Kuwalenga raia wa kigeni ni kinyume na sera yetu, hasa wale ambao wanaishi kwa njia halali nchini.
So we condemn it in the strongest possible terms. We don't want these incidents of food, which is a genuine cause.
Hivyo tunalaani vikali fujo hizi.
Baadhi ya watu wanaamini kuwa uvamizi wa aina hii unachochea ile dhana kuwa raia wa kigeni ndiyo tatizo. Maduka ya wahamiaji wa Kiafrika yataendelea kufungwa hadi pale hali ya utulivu itakaporejea tena. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Makatibu wakuu wa zamani wa NATO wanatoa wito kwa makao makuu mapya ya umoja huo mjini Brussels yapewe jina la marehemu seneta wa Marekani John McCain. Makatibu wakuu hao watatu Anders Fogh Rasmussen, Lord Robertson na Javier Solana wamesema hivyo itakuwa ni ishara ya kuheshimu kazi kubwa aliyofanya McCain. NATO imesema italiangalia swala hilo. Rais wa baraza la Senate la Nigeria Bukola Saraki ametangaza nia yake ya kugombea urais mwaka 2019. Bwana Saraki alitoa tangazo hilo kwenye tukio moja la kisiasa katika mji mkuu Abuja. Yeye ni afisa wa kisiasa mwandamizi wa tatu wa ngazi ya juu nchini Nigeria, na hivi juzi tu alikiacha chama chake tawala cha APC na kujiunga na chama kikuu cha upinzani PDP.
Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema kile alichokiita magaidi ni lazima wamalizwe kabisa katika jimbo la Idlib linaloshikiliwa na waasi wa Syria. Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Moscow akiwa na waziri wa mambo ya nje wa Syria Walid Muallem, Bwana Lavrov amedai kuwa wapiganaji wa Idlib walikuwa wakijitayarisha kufanya mashambulio ya silaha za kemikali ili waweze kuilaumu serikali ya Syria. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema nchi yake iko tayari kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati yake na Kenya hata baada ya kujitoa kwenye muungano wa Ulaya mwezi Machi mwakani. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Nairobi, Kenya, baada ya mkutano wake wa faragha na Rais Uhuru Kenyatta, amesema Uingereza itaruhusu bidhaa za Kenya kuuzwa hapa Uingereza bila kutozwa ushuru, tofauti na ilivyo sasa wakati bado ipo katika muungano huo. Mwandishi wetu wa BBC wa masuala ya biashara Zawadi Mudibo anatuarifu zaidi.
Uingereza inaazimia kuwa mwekezaji mkuu zaidi barani Afrika kufikia mwaka 2022. Na tayari waziri wake mkuu Theresa May amedokeza serikali yake itawekeza zaidi ya dola bilioni 5.2 barani Afrika katika sekta mbalimbali kwa miaka miwili ijayo.
So as Britain prepares to leave the European
Kwa hivyo huku Uingereza ikijitayarisha kubanduka kutoka muungano wa Ulaya, tunajiandaa kuwa na mpangilio wa mapito usioathiri uhusiano ulioko wa kibiashara na kuhakikisha kwamba Kenya inazidi kupata nafasi ya kuuza bidhaa zake Uingereza bila kutozwa ada na kuboresha uwekezaji baina ya mataifa haya mawili.
Uingereza ni mshirika mkubwa wa kibiashara na Kenya miongoni mwa mataifa ya Ulaya. Kuna makampuni ya kibiashara ya Uingereza zaidi ya 300 yanayofanya kazi nchini Kenya yakijikita katika sekta mbalimbali kama afya, utalii na elimu. Licha ya masuala ya kibiashara, Kenya pia imetia saini mkataba na Uingereza wa kushirikiana kwa karibu katika vita dhidi ya ugaidi. Uingereza imeahidi kufadhili ununuzi wa vifaa vya kisasa vitakavyotumika kuimarisha usalama maeneo ya mpakani pamoja na kuwapa mafunzo ya kiufundi maafisa wa Kenya watakaoendeleza shughuli hiyo.
Kenya and the United Kingdom,
Kenya na Uingereza tuna historia ya urafiki. Sote twahitaji kustawi pamoja, tufanye biashara kwa pamoja na tunapenda demokrasia, hivyo tutaipigania pamoja. Kwa hivyo ni muhimu tupambane na maadui kama ugaidi pamoja.
terrorism, we need to fight them together.
Theresa May anakuwa waziri mkuu wa kwanza kuzuru Kenya baada ya zaidi ya miongo mitatu. Kabla ya kuja Kenya, tayari alishazuru mataifa ya Afrika Kusini na Nigeria mapema wiki hii. Ziara ya waziri mkuu wa Uingereza Theresa May nchini Kenya imehitimishwa na makubaliano mwafaka kuafikiwa. Kuanzia sasa, mali na fedha zenye kufichwa na maafisa wa fisadi nchini Uingereza zitarejeshwa, na vilevile taifa la Uingereza limeweza kuafikiana na Kenya kuwa kuanzia sasa ufadhili kuelekea taifa la Kenya utauishwa na kuambatana na azimio la ustawi chini ya ajenda kuu 4 za Rais Kenyatta, ambazo miongoni mwake zinapelekea afya bora na makazi nafuu na bora kwa umma. Zawadi Mdibo, BBC, Nairobi.
Na matangazo yetu ya radio, kumbuka unaweza kuyapata pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Polisi nchini Afrika Kusini wamesema watu watatu wameuawa wakati ghasia zilipotokea siku ya Jumatano zilizolenga biashara za raia wa kigeni katika kitongoji cha Soweto. Zaidi ya watu 20 wamekamatwa kwa kufanya fujo, wawili kwa mashtaka ya mauaji. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema Uingereza iko tayari kuimarisha ushirikiano wa kibiashara kati yake na Kenya hata baada ya Uingereza kujitoa kwenye muungano wa Ulaya mwezi Machi mwakani. Huku Marekani ikijiandaa kwa uchaguzi wa baadhi ya wabunge wa Senate mwezi Novemba, Rais Trump ametoa vitisho kwa wapiga kura wake wakubwa zaidi, waumini wa Kikristo wa Evangelisti. Amewaonya kuwa wakiacha wabunge wa Democrats kuchukua viti zaidi, basi watakuja kugeuza kile alichofanyia kazi na kuzua ghasia tupu. Rais Trump anatafuta kuungwa mkono na viongozi wa kanisa hilo walio na ushawishi mkubwa licha ya shutuma nyingi dhidi yake. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Pandikizi la mtu mwenye urefu wa futi 7. Huyu ni mchezaji wa zamani wa mpira wa vikapu nchini Marekani, lakini sasa anaongoza masomo ya Biblia katika ikulu ya White House.
Ralph Trollinger ni mmoja wa asilimia 82 ya waumini wa kievanjelisti waliompigia kura Rais Donald Trump. Kama shukrani kwao, Rais Trump amewaruhusu kufanya mikutano mara moja kwa wiki katika afisi zilizo na nguvu zaidi duniani.
I will faithfully execute.
Kwa Wakristo wengine, kumpigia kura Donald Trump kulizua hisia zilizogongana. Mbali na kuwa ametaliki mara mbili tayari, amenukuliwa katika vyombo vya habari akijigamba kwa kuwanyanyasa wanawake kingono.
I have to.
Mimi kama mchungaji natakiwa kuwapa watu fursa ya kutubu na kuwasamehe makosa yao, na ninayo matumaini hayo kwa rais.
Lakini kama rais, Donald Trump ameshutumiwa kuwa mwongo mkubwa, kuwalipa wasanii wa michezo ya ngono na kuleta sera za kikatili za uhamiaji zilizosababisha mamia ya watoto kutenganishwa na wazazi wao. Katika kanisa hili la Baptist jimbo la North Carolina, wao wanahisi tofauti kabisa. Kasisi William Baba anasema kuwa Wakristo wengi siku hizi wametelekeza maadili ya Biblia kwa kufuata umaarufu na kazi za ngazi ya juu. Anapinga madai yao kuwa waliteuliwa na Mungu kwa kazi hizo.
They can say anything.
Wanaweza kusema chochote watakacho. Hata waliomiliki watumwa walidai kuwa Mungu ndiyo aliyeidhinisha utumwa, na sio kweli. Tatizo la Donald Trump sio makosa yake ya binafsi. Uovu wake mkubwa upo katika sera zake kisiasa.
Ralph Trollinger anasema kuwa Donald Trump anahitaji muda wa kukua, lakini baadhi ya waumini wamemshutumu kuwa mnafiki asiweza kubadilika. Na kwa wale walioanza kutilia shaka uongozi wake, Donald Trump amewatia hofu kwa kuonya kuwa wasipoipigia kura chama cha Republican katika uchaguzi mwezi Novemba, huenda basi wakaalika ghasia. Dayo Yusuf, BBC.
Naam, huduma za kutoa ushauri na mwongozo kwa watu wenye matatizo hususan matatizo ya kisaikolojia barani Afrika aghalabu haziwezi kulinganishwa sana na jinsi zinavyotolewa katika nchi za magharibi, mathalan hapa Uingereza. Baadhi ya sababu ni za kiasili ambazo zinatofautiana kwa wanaohitaji huduma hizo. Pia mara nyingi huwa hakuna mifumo na mazingira yanayowezesha wenye matatizo kuelezea changamoto zao. Licha ya sera na sheria za serikali kuwepo, swala la mila na desturi linakuwa kikwazo kwa wengi, na hata ukusanyaji wa takwimu kwa wale wanaopitia matatizo kama ya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia huenda ukapatikana zaidi mijini kwenye taasisi hizo kuliko vijijini au mashinani. Katika studio zetu hapa London tunaye Esther Mukasa Katalama, mshauri wa kujitolea wa wanawake na watoto nchini Tanzania. Karibu sana Esther. Labda kwa kuanza, tumeona kwamba kuna sababu nyingi zimetolewa watu kutopata ushauri kama huu. Kwa nini? Kwa sababu hapa Uingereza ni kitu ambacho kinajulikana sana na katika nchi nyingi za magharibi, lakini kwetu kwa nini?
Ndio.
Kina nani wanatoa ushauri huo?
Ya kwetu kuna mashirika mbalimbali ambayo yanatoa ushauri, lakini kwa upande wangu mimi ni mshauri tu wa kujitolea. Ya, ni mshauri wa kujitolea kwa sababu ya changamoto ambazo watu wanakutana nazo. Unakuta mtu anakuwa anapata tatizo sana sana kwa upande wa wanawake na wasichana. So mpaka aje kuwafikia hao washauri, unakuta muda unakuwa umekwisha sana, yani kwa yeye kufika huko aendako. Kwa sababu mimi nafanyaga semina mbalimbali na makongamano mbalimbali ya wanawake na hao mabinti. Kwa hiyo nimekuwa karibu sana nao wa kuweza kujua matatizo gani ambayo yanawapata.
Ni kitu gani kilikusukuma?
Ndio.
Kwa uliona kwamba kuna kitu kinakosekana hapa, sio?
Ndio, niliona kwamba kuna kitu kinakosekana kwa sababu sisi katika utamaduni wetu unakuta sometimes binti anatakiwa labda aende ashauriwe na shangazi, ashauriwe na bibi, ashauriwe na nani. So wakati mwingine wanakuwa kwa mfano kama mabinti hawako wazi kueleza mambo yao ya ndani, hata kama wana matatizo ambayo yamewafikia, wanakuwa wanaona aibu. Unakuta mabinti wengine
Na hii zaidi ni kutokana na sababu za kiutamaduni, sio?
ndio sababu za kiutamaduni, ndio unakuta pengine anaogopa kwamba nitakapomwambia shangazi basi nitaonekana mimi ndio mwenye tatizo hili au ni malaya, pengine kabakwa. Hayo nimekutana nayo sana. Unakuta binti amefanywa, pengine mabinti wengine ambao mimi nimekuwa nikiwashauri, unakuta katika familia labda mama alikuwa anazaa tu watoto wa kike tu, labda baba anataka mtoto wa kiume. Sasa yeye amejikuta amekuja kuzaliwa wa kike. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Kwa hivyo unakuta yani hapati kabisa mapenzi ya yule mzazi.
ambaye ni baba yake.
Na ukiangalia sisi katika utamaduni wetu wa Kiafrika, naweza kusema labda vitu kama hivyo huwa hatuoni kama ni tatizo, lakini kimsingi ni vitu ambavyo vinasumbua akili, lakini tunakuwa hatujui tuzungumze na nani na tuzungumze vipi, sio?
Ni kweli vinakuwa vinasumbua akili sana, kwa sababu wanakuwa hawajui waende kwa nani. Kwa sababu jamii inaona kama vile watu ambao sana sana, yani katika mazingira yetu ya mila na desturi, inaonekana pengine huyu labda ndio mwenye tatizo, kwa hivyo anashindwa aende wapi, anabaki na matatizo yake. Kwa hivyo hayo nayo nilikuwa nimeyaona. Ndio
Na unajitolea, lakini unashirikiana labda pengine na taasisi na serikali.
najitolea. Serikali inafanya kwa upande wake, na mimi kuna wanawake ambao nashirikiana nao tunafanya kwa upande wetu, kwa sababu sisi tuko zaidi huku mitaani sana sana, ambako yani mtu ni rahisi kukupata na kukufikia.
Na watu wanakutafuta au inakuwaje? Wanakuja ofisini
Watu wananitafuta kwa sababu mara nyingi nakuwa kwenye hizo semina. Sasa naandaa hizo semina, naandaa hayo makongamano, kwa hiyo unatoa namba. Kwa hivyo unakuta wananipigia wakati wowote ule. Na kitu kingine ule ni kuwaambia tu kwamba uwazi. Unajua kila mtu anataka atunziwe kitu chake, siri yake.
kabisa.
Ya, hataki tena yani ya kueleza tatizo lake tena lionekane liko nje. Wanakuwa hawana uhuru, lakini mimi niliwawekea huo uhuru kwamba unaweza ukasema na mimi nikakusaidia na bila mtu yote kujua. Kwa hiyo natunza hizo siri.
Na nafikiri jamii zetu zinaanza kubadilika kidogo kuhusiana na masuala haya. Na hapa nazungumzia kwa jumla wanawake na wanaume kutafuta huduma kama hii unayotoa wewe.
I think sio sana, lakini kweli huko mitaani sisi tunakokaa ambako ndo tunajua kabisa matatizo ya watu yakoje. Unaona, wengine wanaanza kubadilika kwa sababu mtu akikuona kama wewe akakuona huyu kakangu nikimwambia hili jambo atanisaidia na lisivuke kwingine, wanaweza wakawaendea. Kwa sababu mtu anachotaka
Lakini inahitaji mtaalam, sio? Au ni mtu yoyote tu?
Kikeke, hata wewe mtu anaweza akakujia akakwambia jamani, mimi hivi hivi, ukamsaidia tu kabla huyo mtu hajaenda mbali zaidi, kwa sababu mtu mwingine usipomsaidia anaweza akajiua. Ndio.
Asante sana Esther Mukasa Katalama kwa tathmini yako hiyo. Nashukuru sana kuweza kuja na bila shaka imenufaisha watu wengi sana.
Asante sana.
Asante sana. Naam, baadaye kidogo katika habari za michezo, kifungo cha maisha kwa afisa huyo wa zamani wa ngazi ya juu nchini Kenya. Tutasikia kwa nini kapata kifungo hicho. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jina langu ni Salim Kikeke. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Draw ya klabu bingwa Ulaya imefanyika jioni hii ngazi ya makundi. Manchester United wanakutana na Juventus, Cristiano Ronaldo akirejea Old Trafford katika ngazi hiyo ya makundi, timu ambayo alianzia soka lake na kupata umaarufu. Tutatazama kundi yenyewe sasa. Kundi A, Atletico Madrid, tizama Borussia Dortmund, Monaco na Club Brugge, sio baya sana. Barcelona kundi B, Spurs, PSV Eindhoven na Inter Milan, hilo kundi pia tamu. Paris Saint-Germain, Napoli, Liverpool, Red Star Belgrade katika kundi hilo. Kundi D, Lokomotiv Moscow, Porto, Schalke na Galatasaray. Bayern Munich wapo kundi E wakiwa na Benfica, Ajax Amsterdam na AEK Athens. Kundi F, Manchester City wana mteremko wa Shakhtar Donetsk, Lyon na Hoffenheim ya Ujerumani. Real Madrid watakutana na Roma, CSKA Moscow na Victoria Pilsen. Juventus kama alivyosema, Manchester United, Valencia na Young Boys katika kundi hilo H. Mechi za kwanza kabisa za makundi zitapigwa Septemba 18 na 19. Ngazi ya mtoano itaanza rasmi mwezi Februari na fainali itapigwa Juni mosi kwenye uwanja wa Atletico Madrid nchini Hispania. Na sambamba na kutaja makundi ya klabu bingwa Ulaya, shughuli hiyo pia imetaja wachezaji bora wa Ulaya msimu uliopita na mchezaji bora kwa upande wa wanaume kwa ujumla si mwingine Cristiano Ronaldo ambaye alimpiku Mo Salah na Lionel Messi. Kipa bora katika michuano hiyo ni Keylor Navas wa Real Madrid. Beki bora pia naye ametoka Real Madrid, Sergio Ramos, na wakati alipokea tuzo yake akampita pale Mo Salah na kumgusa. Katika viungo yuko huyu hapa Luka Modric ambaye amepiku Kevin De Bruyne, hali kadhalika Toni Kroos wa Real Madrid.
Katika riadha sasa, afisa wa zamani wa ngazi ya juu katika riadha nchini Kenya, David Okeyo, huyu amefungiwa kushiriki michezo kwa maisha yake yote baada ya kukutwa na hatia ya kutumia maelfu ya dola za ufadhili kwa maslahi yake binafsi. Okeyo ambaye aliwahi kuwa katibu mkuu na makamu rais wa chama cha riadha nchini Kenya, alikuwa akichunguzwa na bodi ya maadili kuhusiana na fedha za ufadhili kutoka kampuni ya michezo ya Nike. Okeyo pia amepigwa faini ya dola 50,000. Mhasibu wa chama cha riadha cha Kenya zamani Joseph Kinyua pia amefungiwa. Wawili hao wanakana madai na kufanya makosa yoyote. Mwisho wa habari za michezo. Naam, leo ulimwengu nakumbuka waliotoweka. Mtoto wa kiume wa Parvin Ahangar ni mmoja kati ya maelfu ya watu waliopotea miaka 20 iliyopita katika vita vya kupinga utawala wa India katika jimbo la Kashmir. Sasa anapigania wale wasiojulikana walipo. Aisha Yahya anatusimulia.
Mwanamke anayetetea waliotoweka Kashmir. Magazeti yananadi hayo. Tuambie, vijana wetu wako wapi? Maelfu wametoweka katika miaka iliyopita katika mapigano ya kupinga utawala wa India katika jimbo la Kashmir. Mmoja wao ni kijana tineja wa Parvin Ahangar.
سُہ نیوٗ NLG والیو، national security guard ٲسۍ پننی گرِ، پننِسٕے کوچَس منٛز۔
Alikamatwa na askari wa usalama nyumbani kwa mjomba wake ambako alikwenda kusoma.
اکھ مکان ترٛٲوِتھ اوس سُہ پیٚترٕ سٕنٛدِ گرِ، سُہ اوس پَران۔
Anasema watu wengi waliotoweka walikamatwa na wanajeshi, lakini wakuu wanakanusha madai hayo. Parvin alimsaka kijana wake magerezani na katika vituo vya polisi, lakini wapi, hakufanikiwa.
بہٕ نہ حظ ٲسٕس نہٕ بَرٕ نٮ۪بر نیرٲنی، بہٕ ٲسٕس نہٕ لال چوک تہِ پوٗرٕ پَتہ کِہیٖنۍ، بہٕ ٲسٕس بٔرقہٕ مےٚ پیوٚو بُرقہٕ پَتہٕ۔
Baada ya mwanangu wa kiume kutoweka, kila kitu kilibadilika kwangu.
پَتہٕ اوس مےٚ پٮ۪وان دۄہَے کوٹَس منٛز گژھُن، دۄہَے چوکہِ پٮ۪ٹھ گژھُن، دۄہَے کَمپَس گژھُن ژھانٛڈنہِ۔
Nilikuwa mtu wa haya sana. Hata sokoni nilikuwa siwezi kwenda peke yangu. Kila nikitoka nje navaa hijabu.
ییٚلہِ مےٚ سُہ یہِ لۄکچہِ دِگَر نیوٗکھ، مےٚ دوٚپ مےٚ روو سورُے نِظام۔
Lakini sasa nazuru vituo vya polisi na kambi za jeshi mara kwa mara kumtafuta mwanangu na sivai hijabu.
Mwaka 1994 aliunda shirika la kusaidia wazazi wenzake.
پَتہٕ ییٚلہِ مےٚ وُچھ اَتہِ سارنٕے گوٚمُت، مےٚ دوٚپ مےٚ یوت چھُنہٕ گوٚمُت کیٚنٛہہ، کٔر مےٚ گیدرِنٛگ اَکھ۔
Mwanangu hakuwa peke yake katika tukio hili. Kwa hivyo nikaunda shirika la kupigania pamoja, kuwaona watu wetu.
مےٚ دوٚپ أسۍ اگر سَمو اِکوَٹَے لَڑو، خبر اَسہِ ما اَندِ اَمہِ سۭتۍ کیٚنٛہہ۔
Parvin anaamini serikali ya jimbo haifanyi kitu. Kwa hivyo kila mwezi anatayarisha maandamano katika mji mkuu wa jimbo Srinagar ili kuichagiza serikali.
Indian گورمٮ۪نٛٹَس چھِ appeal, independent commission بیٚہناوِن ہم یہ نہیں دیکھے اندر چھُنہٕ دِلَس اندر خیال خبر مول موج آسٮ۪کھ کَتٮ۪ن آسٮ۪کھ، اگر وَنان تہِ چھِ کانٛہہ تَمہِ سۭتۍ چھِ شرارت گژھان، أمۍ کیٛازِ ووٚن نہٕ برونٛٹھ کَنہِ کِہیٖنۍ سُہ مول، أسۍ چھِ تٔمِس رٔٹِتھ گۄڈنٮ۪تھ اَکہِ نَتہٕ اَکہِ دۄہ یی سُہ واپَس۔
Naiomba serikali ya India kuchunguza matukio haya bila ya kupendelea na iwatafute watoto wetu. Naamini mwanangu wa kiume yu hai. Na hamaki mtu akiniambia kuwa amekufa. Naamini siku moja nitamuona.
Namna sasa tuangalie ujumbe wako kuhusiana na draw ile ya klabu bingwa Ulaya ambayo imetoka jioni hii. Ujumbe tuliopata kutoka kwa Basil Ebenhard, yeye anasema, huyu ni Mustafa. Asante sana Mustafa. Yeye anasema kwamba yeye ni damu Manchester United, ndio maana anafikiri United watashinda kombe hili. Basel sasa wanasema kwamba Liverpool ndio atabeba hiyo ndoo. Na Faruk Maulidi anasema siwezi kutabiri, lakini haya makundi yamepangwa vema sana. Na mimi nakubaliana na wewe Maulidi. Na asante sana kwa ujumbe wako huo, na tunaweza kuzungumzia michezo katika Twitter na Facebook. Naam, na hatimaye watoto wa chekechea nchini China wamekutana na mwalimu mpya. Tizame huyo hapa. Huyu mfupi anaitwa Kiko. Yeye kazi yake ni kutamba hadithi na vitendawili, na hata yuko tayari kucheza na watoto hapo. Cheza nao, lakini watoto cheza nao nje. Kuna wakati watoto wakaamua kumchapa chapa makwenzi ili kuona kama anasikia maumivu hapa, lakini amewakusanya na kuwafundisha na kuwahadithia. Ni roboti huyo. Naona? Lakini kama wewe ni mwalimu sio na wasiwasi, hatachukua kazi yako hiyo. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Jina langu ni Salim Kikeke, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya nawatakieni usiku mwema. Alamsiki.